Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wa sallallahu wa sallama ala sayyidina rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ni furaha kukutana tena katika darasa letu. Na kawaida kabla hatujaanza darasa tutamuelekea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa shida na matatizo tulionayo, hasa kwa kitako kama hichi na mkusanyiko kama hunu. Mwenyezi Mungu atutakabalie dua zetu. Tumuombeni yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kila mwenye matatizo Mwenyezi Mungu amtatulie matatizo yake. Kila mwenye dhiki Mwenyezi Mungu amuondolee dhiki zake. Kila mwenye haja Mwenyezi Mungu amkidhie haja zake. Walioharibikiwa na mambo Mwenyezi Mungu awatengezee mambo yao. Wasokuwa na kazi Mwenyezi Mungu awape kazi za halali. Wenye kazi Mwenyezi Mungu awabarikie katika kazi zao. Wenye madeni Mwenyezi Mungu awasahilishie kulipa madeni yao. Wasokuwa na wake Mwenyezi Mungu awape wake wema. Wasokuwa na waume Mwenyezi Mungu awape waume wema. Wamezoana Mwenyezi Mungu awape kushikana mpaka kuhatimishana. Wamezoatana Mwenyezi Mungu alainishe nyoyo zao warejeane. Wamezoteta Mwenyezi Mungu alainishe nyoyo zao wapatane. Wasokuwa na watoto Mwenyezi Mungu awape watoto wema. Wenye watoto Mwenyezi Mungu atusilihishie watoto wetu. Wagonjwa Mwenyezi Mungu awape afya na afwa. Waliokuwa hospitalini Mwenyezi Mungu awafanyie sahali. Waliokufa Mwenyezi Mungu awarahamu, awakundulie katika makaburi yao, ajalie makaburi yao ni raudha min riyadhil janna. Na sisi ikifika wakati wetu Mwenyezi Mungu atupe husnul khatima, tufe hatuna dhulma ya mtu, hatuna deni la mtu, tuna radhi za wazee wetu, tuna radhi za mtume wetu, tuna radhi za Mola wetu. Atupe fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Na wale ambao kwamba ni sababu ya sisi kuyafanya kama haya, Mwenyezi Mungu atawalipa kwa mazuri yao walioyafanya. Amin, amin, amin. Leo nimepanga kuzungumzia matatizo ya kufuata matamanio ya nafsi. Nafsi ina mambo yapenda. Nafsi ina mambo huyafurahia. Na nikizungumza nafsi naikusudia tabia ya nafsi. Tabia ya nafsi. Kuna vitu Mwenyezi Mungu amejalia maumbile yake ni kadhaa. Ukiiona haiko kwenye yale maumbile ujue kwamba imetoka katika maumbile yake. Tabia ya nafsi ni kupenda kufuata matamaniwa, yani yale mambo ambayo kwamba si mazuri kwako wewe kesho kiyama. Haya ndiyo mambo ambayo kwamba yaitwa ni maumbile. Kuna vitu sisi tumeumbwa ni maumbile yetu, kama Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alivyotuelezea katika hadithi kutuambia, yutba'ul mu'mini ala alkhisali kulliha. Mumin aweza kuwa na tabia ya kila mambo, kila sifa, kila jambo, kila tabia. Maana hizi tabia ziko nyingi. Aweza kuwa na tabia zote ila tabia mbili. Kwa ufupi wa hii hadithi, mumin aweza kuwa na tabia zote ila tabia mbili, illa alkhiyanata walkadhib. Mumin hawezi kuwa na tabia ya khiana na mumin hawezi kuwa mrongo. Tabia mbili tu hazikubali. Wizi aweza, uzinzi aweza, sijui tapeli aweza, urongo, kitu ambacho chashikamana na urongo na khiana, mumin hana. Kwa maana kwamba ukijiona unazo hizi ziwili, jua bado wewe si mumin.
Kadhalika Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akatuelezea tena masala ya kimaumbile, akatwambia jubilatil qulubu ila hubbi man ahsana ilaiha wa bughdhi man asaa ilaiha. Mwenyezi Mungu amezijalia hizi nyoyo zimetengezwa kitabia yake kumpenda mfanyao mazuri na kumtukia mfanyao mabaya. Akufanyao mazuri utampenda na akufanyao mabaya utamtukia. Ni tabia ya nyoyo zimejaliwa namna hiyo. Sasa mwanadamu mara nyingi hupenda kufuata hizi shahawat. Sasa hizi shahawat ndio mara nyingi zinazomtosa na kumdidimiza mwanadamu katika sehemu mbaya. Kisha akaja akasema ni shetani, kumbe ni nafsi yake. Pengine leo niwasaidie kitu kimoja, tofauti ya maasi ya kumfuata shetani na maasi ya kufuata nafsi. Ukitaka kujua hili lilolifanya latoka na shetani au latoka na nafsi, kawaida siku zote lolote lilitokamano na shetani, ukitajiwa Mungu khalas. Ukishakutajiwa Mungu, idha masahum taifun minashaitani tadhakkaru fa idha hum mubsirun. Wakishakutaja, ukishakukumbuka Mungu, kukumbuka akhera, a'udhu billahi minashaitani. Lakini la nafsi, somewa Qur'ani yote mwanzo mpaka mwisho, mimi yeye simuwati bwana, mswalie mtume, simswalie yoyote, la haula wala quwwata illa billah. Si shetani hapo, hiyo ndio ya nafsi. He bwana, hebu rudi nyuma, hebu bwana mswalie, hebu bwana mtaje Mwenyezi Mungu. Mimi nakwambia wewe, panda shuka, niletee mawaidha yote, mimi ni yeye, nakwambia mimi sipatani na yeye, mimi sizungumzi na yeye. Kila ukitajiwa Mungu wewe hutaki, hiyo ni nafsi. Lakini shetani, Mungu amenena shetani, jambo la kishetani akitajwa Mungu khalas, halibaki, kwa sababu shetani hakai mahala patajwapo Mungu. Haiwezekani mtu akawa huku mtaja Mungu na akafanya mambo ya kishetani, lakini mtu aweza kutaja Mungu na akafanya mambo ya maasi, lakini hayakupitia kwa shetani, yamepitia kutoka kwenye nini? Nafsi. Na ndio tukaambiwa wanafsu akhbathu min sab'ina shaitana, nafsi ni mbaya kushinda mashetani 70. Yani lao wakapambana mashetani 70 na nafsi moja tu, basi nafsi moja ni hatari zaidi kuliko wale mashetani 70. Qur'ani ilitahadharisha kwamba kuna watu watakuja baada ya wale wema kuondoka, watakuwa na sifa mbili mbaya. Na mara nyingi hizi sifa mbili, ukiwa na moja ya pili hufuata, ukiwa na hii moja ya pili hufuata, na lazima ifuate, hata kama hii moja ukijiona na hii ya pili ukasema mbona mimi hii ya pili, hii ya moja sina mimi, lakini hii ya pili ninayo. Jua ile moja ulionayo umesema tu, lakini hunayo. Wajua sisi Waislamu saa ingine huja tukasema, lakini kwa nini iwe jambo kadhaa na Mwenyezi Mungu amesema kadhaa? Mathalan, mtu sangine ukuuliza kwamba ustadh, mbona sisi Waislamu ndio tuone wao, sisi Waislamu ndio wanyonge, sisi Waislamu ndio tunyanyasao, na Mwenyezi Mungu amesema kwamba hajajalia kwa waso muamini yeye yula walomuamini ndia yoyote.
Lakini tukua lile neno alal mu'minina sabila. Mungu amenena mu'minina. Je, tujiulize sisi ni mu'minina kweli? Kwa sababu kuna watu walikuja kwa Mtume wakamwambia waqalatil arabu amanna, wale mabadui waliposikia Uislamu na imani walikuja tu wakasema na sisi waumini, lakini wakajibiwa qul lam tu'minu, bado nyinyi si waumini. Sasa nani? Walakin qulu islamna, nenani tu nyinyi Waislamu. Ndo wengi tunaoishi sasa katika ardhi twastahiki kunena sisi ni muslimin, si muuminin. Na Mwenyezi Mungu amesema mkiwa na imani hamuwezi kutawaliwa na wasokuwa na imani. Mkiwa na imani hamuwezi kunyanyaswa na wasokuwa na imani. Mkiwa na imani hamuwezi kutishiwa na wasokuwa na imani. Suala, tunayo imani? Sasa saa ingine haya mambo mawili nitakayokuyazungumza, mtu anaweza kusema mimi ninalo hili, lakini unalo ndilo hilo ulonalo ndilo. Wewe waweza kuwa na dhahabu lakini ikawa si original, ni dhahabu lakini ukaambiwa sijui kuna 21, kuna 18, sijui kuna ngapi, ukaambiwa hii yako haifiki popote, ni dhahabu lakini si original, ukifanya hivi ile imefutika. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alitaja katika surati Maryam, fakhalafa min ba'dihim khalfun. Katika lugha kuna watu waitwa salaf na kuna watu waitwa khalaf. Salaf ni waliotangulia, khalaf ni wale watakaokuja baada yako. Mwenyezi Mungu asema baada ya kuelezea kwamba aliowaneemesha Mwenyezi Mungu katika nabiina, katika dhuria ya Adam na pamoja na Nuhi na dhuria ya Ibrahim na Ishaqa, wa mimman hadaina wajtabaina idha tutla alaihim ayatu rrahmani kharru sujadan wa bukia. Tabia yao ni hiyo, lakini baada ya hao fakhalafa min ba'dihim khalfun, wakawacha baada yao watu alau salata, wameipoteza swala. Angalia ibara ya Qur'ani haikusema hawaswali, wamepoteza swala. Na maana waweza kuwa wao waswali, lakini wakawa sio ile swala itakiwao, sio ile swala yenye natija yake. Kwa sababu swala hizi ibada, ukisikia ibada tushairia, ibada ziko aina mbili. Kuna ibada tushairia ni hizi swala, saumu, zaka, hija, hizi zaitwa ibada tushairia, yani ni ibada ambazo kwamba ni za kutangafu, yani kutangaza Uislamu. Ibada hizi lengo na madhumuni ni kukutengeza wewe tabia. Ibada yoyote ulioshikamana nayo ikiwa haikukutengeza tabia, ina maana bado haijakutengeza tabia. Ni kama mtu kama wewe umwambie mtoto wako nenda kanifulie hii kanzu, ameingia choni, ikitoka kavua, akakwambia ba shaifua. Hutokubali. Kwa nini? Kwa sababu kilofuliwa chatakiwa kiwe maji maji. Sasa hii imefuliwa ndio imekauka. Si hukumwambia nenda kaitie kwenye mashine ikausha, au umemwambia nenda kaitie kwenye maji unifanye nini? Unifulie. Maana yake chataka kitokacho kwenye maji nacho kiwe nini? Maji maji. Takuwa ni mfano ule mshairi wa Kiswahili asema, huanika mvuani, huanika juani zikauke huzidi kutoka. Yaani wewe hutukua vitu kaeka juani vikauke ndo huzidi kuwa maji maji. Haitawezekana namna hiyo. Sasa mimi nimeingia kwenye swala. Je, swala imenibadilisha nini katika tabia? Sasa Mwenyezi Mungu asema kwanza, kitu cha kwanza, Allahu salat, wameipoteza swala, kwa sababu swala kama alivyoitaja yeye Mwenyezi Mungu, aqimi salata inna salata tanha Anil fahshai wal munkar. Swala kazi yake itakukataza mambo mawili: fahshai, uchafu, uchafu wa maneno, uchafu wa matendo, uchafu wa fikra, uchafu wa mawazo, munkar, maasi mengine. Sasa je, swala imeweza kunikataza mimi na haya? Ikiwa haikuweza kunikataza, je, mimi nimeswali? Na ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, man lam tanhahu salatuhu anil fahshai wal munkar fala salata la. Ikiwa swala yako haijakukataza na machafu, wewe ndio unaoswali, wewe ndio utukana watu, wewe ndio uswali, wewe ndio unaogombana na watu, wewe ndio unaoswali, wewe ndio unaotolea aibu watu, wewe ndio unaoswali, wewe ndio unanyanyasa watu, wewe ndio unaoswali, wewe wapokonya watu, wewe ndio unaoswali, wewe wala mali ya watu. Fala salata la, hana swala. Ajijue. Sisi Waswahili hukwambia ule huipiga na makanda au na mkeka. Man lam tanhahu salatuhu anil fahshai wal munkar fala salat. Sasa Mwenyezi Mungu asema adha'u salata, sifa ya kwanza wameipoteza swala. Wattaba'u shahawat, apotezao swala lazima atafuata matamanio. Apotezao swala hana budi kufuata matamanio ya nafsi. Asoipoteza swala hawezi kufuata matamanio ya nafsi, kwa sababu ikiwa ile swala haikupotea, swala protection yake itamprotect na matamanio ya nafsi. Jiangalie, kila mmoja ajiangalie, nina matendo yangu ninayoyafanya ni shahwania, ni matamanio, ni kile ninalolitamani nafsi yangu mimi nalifanya. Leo mmetamani niingie kwenye TikTok ni watukane watu, nitatukana. Leo mmetamani niingie kwenye TikTok ni watekeshe watu, nitatekesha. Leo nimeamua kuingia kwenye TikTok nijitangaze, nijifungue waziwazi, hata kama una sijida kama kitumbua haitakufalia yambo. Angalia katika matamanio ya nafsi unaoyafanya. Nafsi ikitaka tu jambo, bismillah, hata tuifurahishe bwana. Wenyewe kuambia Waswahili nafsi ni mgeni. Na basi ifanyie mambo ambayo kwamba ya adabu. Kuna mgeni akaingia mahala akakosa heshima. Waarabu kwambia ya gharib ga adib au kun adib, ya gharib ga adib kihadrami. Mgeni kuwa na heshima. Kweli ataweza mtu atokako huko aje Kenya kisha vae fulana, watu amevaa fulana imeandikwa Wakenya wapumbavu. Atarudi kwao kwa miguu huyo. Haiwezi. Lakini aweza Mkenya akayafanya hayo kwa sababu kujua hapa ni kwetu. Sasa mgeni huwa na adabu. Sasa wewe ukisema nafsi ni mgeni, maana yake basi hatakiwa wewe na heshima. Lakini wewe nafsi ni mgeni na ukosefu wa adabu, basi wewe hujajua protokoli ya mgeni huwa vipi. Mgeni akiingia mahala huuliza vipi barabara hii hupitika vipi, kitotoro hichi? Sio aingie tu akishakula makofi, oh, sikujua kwa majambazi, ulijua kuna malaika? Utakuwa na mashikio. Sasa Mwenyezi Mungu asema Allahu salata wattaba'u shahawat, kila anayemuona anayefuata atakalo. Mimi leo nataka kwenye YouTube kumtukana huyu, leo kwenye YouTube nataka nimsi. Na haswa ikiwa watu swala zao zina matatizo matatizo, ndio hapo sasa kufuata matamaniwa. Haswa sisi Waislamu tumekuwa wepesi sana. Weingia kwenye mitandao angalie matendo wanaoyafanya, posti wanazoziposti Waislamu, utasikitika kama hakuna dini tena. Yalla twendeni tu. We muhimu upate like, muhimu upate sijui followers. Ujue zile like ni kwa kadiri ya kukuingiza motoni zaidi. Wale follow wanaokufollow ni kwa kadiri ya wanaokuweza kukupeka wewe katika moto wa Jahannam. Usiangalie tu mimi nataka nifanye jambo gani, nafsi yangu yatamani nini, wacha nijifurahishe roho yangu. Watu watatukanana, wajibizane, wakoseane heshima.
Hii mitandao haswa, hii mitandao Facebook, Twitter, Instagram, Telegram, hoyo mama wao TikTok, mama yangu, mama yangu, mama yangu, la ilaha illallah. Na kama kwenye hizi mitandao tumepewa idhni, ruhusa, wewe hapa ifalu ma shitum faqad ghafara Allahu lakum, fanyeni mtakalo, Mungu amewasamehe. La ilaha illallah. Mwaka gani tumepewa ruhusa hiyo? Na Mwenyezi Mungu ametuambia katika Qurani, wa kullu saghirin wa kabirin mustatar. Zamani ilikuwa yahitaji ushuhuda, siku hizi mtu hujiwekea mwenyewe kwenye TikTok ushuhuda, siku hizi hujiwekea mwenyewe kwenye Facebook, siku hizi hujiwekea mwenyewe kwenye YouTube. Yaani imezunguka mpaka kumekuwa kuna na haki ya kutukana. Bal tamada al-amru, yani mambo balagha sailu zuba, kile kisu balagha sikinu al-azma, kisu kimefikia mfupa sasa. Yani mambo yamekwenda mbali mpaka hata sisi wazungumzaji katika lugha, katika dini, mtu atakuja mtukane mtu, atoe picha yake, huyu ni kadhaa, huyu ni kadhaa, azungumza kama shekhe wa Kiislamu. Yalikuwa yakifanywa na awami wasosoma, tumekuwa na sisi sasa pia, yallah warahum, hufuata nini? Khalif tu'raf, nataka nipate kick. Ya akhi, pata mahaba ya Mungu, pata kukubaliwa na Mungu. Hayo kiki kwenye TikTok itakufanya nini? Pata kabul, ili fanya amali ili Mungu aitakabali. Na ukifanya amali kwamba Mungu ataitakabali, angalia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam hakunena fulani na fulani ni kadhaa ni kadhaa, alitahadharisha na ulama usu, wanazuoni waovu. Wakati wa Mtume kulikuwa kuna wanafiki hatari sana, lakini Mtume hakutaja fulani mnafiki, fulani mnafiki, fulani mnafiki, fulani mnafiki, fulani mnafiki. We huja so ukasema tahadharini na shekhe fulani, la ilaha illa Allah. He, Mtume hakuwataja. We umepewa cheti na nani mpaka uweze kutaja wenzako, mpaka utaje majina? We muhimu ni fulani, muhimu makosa, ikiwa makosa taja kosa tu. Lakini ilipokuwa fi qulubihim maradhun fazadahumullahu maradha, katika surat Alif Lam Mim ni aya 5 Mwenyezi Mungu ametaja Alif Lam Mim dhalika kitabu la raiba fihi hudan lilmuttaqin alladhina yu'minuna bil ghaib. Imani, wenye imani wakati aya ya kwanza, alladhina yu'minuna bil ghaib wa yuqimuna salata walladhina yu'minuna bima unzila ilayka wa ma unzila min qablika bil akhirati ulaika ala hudan min rabbihim. Kisha akataja innal ladhina kafaru, waumini aya 3, kisha makafiri sijui ni aya 2 3, wanafiki azipungue aya 9, kisha sasa wanafiki. Lakini hao wanafiki waliotajwa sana hakuna hata mmoja Mtume alinena fulani mnafiki. Fulani mnafiki. Alimuita sahaba tu akamwambia fulani mnafiki, fulani mnafiki, fulani mnafiki, basi akamtajia. Lakini sisi tumekuwa mashekhe siku hizi, huja so ukamtaja fulani, ule kadhaa ule bwana, la ilaha illallah. Wewe wakataza munkar, wamkataza fulani. Wewe kama ni munkar taja munkar, siwe na haja kumtaja fulani. Wewe lengo lako ni kukatazike munkar. Wewe lengo lako si wewe huna vita na fulani. Mimi sina zita na yoyote, mimi zita zangu machafu, mimi zita zangu mabaya yanayofanyika. Na ajabu utakuta watu kama hawa wanaotaja mashekhe, kuna munkar ambao kwamba la yahtamilu tawil, hauwezi, huna kipengele hata kimoja ukasema hii angalau kuna hadithi dhaifu. Hatoyataja hayo, hana nafasi ya kuyakamea hayo. Leo maharusini kumekuwa maharusi zetu za Kiislamu lazima awe kuna mwanamume huimba na wanawake, kisha na hurekodiwa Na wale wanawake zetu sikuwa hawana waume wale, si watalaka wale kwenda kule, wote wengi wao wameolewa. Na wewe ukaja ukaiona ukasema astaghfirullah, siku hizi astaghfirullah, utakuingia motoni wewe. Hey, astaghfirullah. Yeo wanawake wakaenda harusini lazima baadaye kuna kutakuja hiyo kuimbwe, anaimba mwanamume. Wanawake uteza, wanawake uitikia, kisha wanawake henda kumtuza ule mwanamume. Yaani hawakutosheka kuyafanya wao vile, wakayatia na mitandaoni. Hawakutosheka, wakayatia na mitandaoni. Harusi nzetu wake huwanulia nguo sisi, tukawanulia pambo sisi, tukawapeleka sisi wenyewe. Ha, nendani mkafanye machafu. Sawa wake zetu, Mungu awabarikie. Mimi ngoja madhambi hapa midayuthi wahi. Haya si mabaya. Subhanallah, subhanallah. Yeye huku ukiwa na mikutano ya siasa, angalia mabinti zetu wanavokoroga. Kutatiwa sasa, kutatiwa nyimbo fulani, haya wataka kuanza na mshindo ni wao. Mwanamke ainuke yula stage, ye hana haya. Na wale wanaume walioko pale pia hana, mwambie hey, mwanamke basi utuheshimu sisi, ketu kakata kiuno mbele zetu sisi. Wajua ule mwanamke akiteza mbele yako usione wewe mwanamume mno, maana wewe hufai kuonewa haya. Maana kuna wanawake saa ingine wamevaa nguo za kukosa haya, akamwona mtu fulani, ukamwona hurudi kinyume nyume, hoyo akaingia kitotoroni. Lakini ukimwona mwanamke uvee mafenda yako nde uyao paka ukukabili wewe paka pengine mkadarana naye, jitilie shaka, ule ameniona mimi ni mwanamke mwenzake, mbona hata unione haya mimi, akajifinika finika akajistiri stiri. Maana kuna wanawake saa ingine wamevaa vijinguo vifupi, ukamwona yuatembea barabarani huku hukivuta, akikivuta huku huvutika, akikiteremsha huku huku hupanda. Lakini mwingine mwenyewe hata hajali, mwenye upita mbele za watu. Yani wewe hawa wanaume wote umewafanya wanawake au makhanithi au ni vipi? Na haya ni majukumu. Wajua miji zamani sisi miji yetu ilikuwa huwezi kumwona mwanamke amevaa nguo iko juu ya magoti. Kabisa kabisa. Hata kama uko kwenye dini gani. Hata mzungu ilikuwa huwezi kumuona uvee chupi mpaka wapi? Shela. Lakini yeye mzungu aweza kushuka hapa Pwembe tayari akatembea na chupi. Akakwambia my dress my choice. Wao kule wakwambia ukija kwetu wewe vua ninja. Si umekuja kwetu? Kwa nini si tukija kwetu hatuambii jistirini? Msivae ninja lakini jistirini. Na wewe angalia sasa. Zibinti hasa za kutoka toka bara zimekuwa huvaa sampuli sampuli. Hakuna nini? My dress my choice. Ilikuwa lazima viongozi wa kiserikali waweke utamaduni wetu. Mwafrika si wa kutembea uchi. Kwanza we Mwafrika umuonesha nani unaziwe gani zizuri we? Wazungu wenyewe wenye ngozi ukiona ungaria huisitiri. Wewe ngozi paka ipake lotion 7 wa 70 ndo angalau at least ionekane hungarangara. Ilikuwa ipitishwe by law, mwanamke yoyote anayevaa nguo juu ya magoti, nguo ikafika juu ya magoti, ana haki ashtakiwe, kwa sababu vijana wetu wanaokulia wataona hunu ndio nini utamaduni. Sisi hatukuzoea utamaduni ono, tumezaliwa mihihi, tumekulia humu humu, hatukuzoea. Mimi sikushuhudia hata siku moja kwetu kwamba kuna mwanamke avaa nguo iko juu ya magoti. Hakuna. Ilikuwa ni ukenda ufuoni shela, yani kule ndo wao wameita kuna peponi, lakini kumbe ndo kwenye moto. Watu wakiketi uchi utafikiri mpapa wameanikwa. Sasa haya yote huletwa na nini? Kitu cha kwanza, adha'u salata. Tukipoteza swala sisi, Ndio tutakuwa na viongozi hawana ghaira na dini, tutakuwa na mashekhe hawazungumzi matatizo ya dini, wao wayazungumzao ni mambo hayana maana, ni chuki wao kwa wao tu. Huyu kwa nini amesoma maulidi? Huyu kwa nini ameleta dhikri? Huyu kwa nini? Haya ndio mambo ya wanaokuwa na muhimu na wao. Atamrudi huyu, huyu zuru makaburi, wewe zuru Leta House, ameenda kwenda kuzuru makaburi. Basi yani mambo yasokuwa na maana, watu waketi washambuliane, mambo hatari ya haribu mujtama, yaleta madhara, watu wameanyamalia kimya. Angalieni mitandao jamani inavyoharibu watoto. Angalieni watoto wetu wa kike wa Kiislamu wanavyoingia. Haya, sasa kumetoka na maradhi mapia, kutukananwa, nyi wa Kenya, nyi wa Tanzania, huyu tukane wa Kenya mkadhaa, huyu tukane. Yani na vyombo vya serikali makini, watu vundi ana heshima, wao wamenyamaza. Huyu ni Mkenya alikuwa stopishwa. Wao wana hamu ya mambo mengine tu. Na kuna baya kubwa basi sasa, serikali ukiact sinema, wao muhimu utunge protocol za kiserikali usiziharibu. Lakini cha kushangaza kwamba kuna baadhi ya sinema hazitungi protocol za kidini. Au kwenye hii mitandao, mathalan kwenye TikTok, kuna bwana mmoja wa Tanzania, poleni wa Tanzania leo wako hapa, huisoma Qurani haitakavyo, hutoa hadithi si hadithi, huja akafasiri yeye mara kwa kwenye miziki, mara huja akatoa hadithi. Yani kumekuwa hii dini haina wenyewe. Yani wewe una uhuru free, mwanahitaji ile katika katiba freedom of speech, sio ndio? Ile ni ya kuabudu, ya kuzungumza, freedom of speech. Yani una ruhusa kusema sema yako wewe na babako na mamako, lakini kwenye dini usizungumzie utakalo wewe kama silo. Yani mtu huja mpaka akafasiri Qurani ndivyo sivyo sivyo, hakuna hata pamoja ndipo. Lazima kuwe na kitengo maalum cha kuwafuatilia watu kama hawa. Hii kuidharau dini, hii kuinyanyasa dini, hii kuionesha dini haina wenyewe, haina mwelekeo. Kila kitu kina professional wake. Leo ukija kuzungumza kwa niaba ya madaktari na wewe si daktari, madaktari watakufanya nini? Hawakulaumu, watakushitaki. Leo wewe ukizungumza kwa niaba, ukazungumza kama yani kwa jina la udaktari na wewe si daktari, madaktari wana haki ya kukushtaki. Leo tuambieni, nani mmemwona ushtakiwa kwamba yeye huzungumzia dini na hastahiki kuizungumza dini? Huiponda kweli kweli, haipondi, huiblend haswa. Unajua kule kuponda huvunda vunda, lakini si sana, lakini ukiblend huifanya unga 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 unga. Yani imekosa hii dini value yake. Ingawa haya yote ni kutuhakikishia neno la Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kwamba moja katika dalili za kiyama, watu watakao kuizungumzia dini ni wale ambao kwamba safasi finnas, wale watu ambao kwamba hawakuisoma wala hawakuhudhuria madarasani, wao ndio leo wamekuwa usimama akazungumza katika dini yetu, katika Uislamu wetu, katika nini yetu. Bwana wewe umesoma wapi wewe Uislamu wako wewe? Watie waliosoma wazungumze. Jamani, ni kwa nini professional ya dini haina wenyeji? Tiba ina wenyeji, electricity ina wenyeji, engineering ina wenyeji, siasa ukizungumza waambia waachie wenyewe wana siasa. Sijui bahari, weather ukizungumza waambia waachie wenyewe wana anga. Ila dini pweke, kila mmoja huruka kiatu, haina wenyewe. Sports ukizungumzia mipira kwambia bwana wewe umeteza wapi mipira wewe, uliteza lini wewe mpira? Hata sasa kama mimi hela mpira si kwa uwandani huzungumza tu, Nikikosea alimchenga hakumchenga, ndo kuna madhara gani? Sasa mimi nimenena Manchester alifungwa na Arsenal, na ukweli ni Arsenal amefungwa na nani? Ndio ina madhara gani? Lakini wewe huja kuzungumza dini mtu akaona ndio kweli, tena ukapiga Mtume wetu Muhammad bwana kasema taratibu. Alinena wapi maneno hayo? Hayo maneno hufasiriwa namna hiyo? Yaani jamanini, hata hushindwa. Watu wateze na siasa, lakini wasiteze na dini. Wateze na kila kitu, lakini dini isitezewe. Hatutokubali kutezewa dini yetu. Hatuna la kukufanya, lakini tutamwekezea Mungu, tumwambie ya Rabbi, sisi twaivua na wafanyao watu hawa kwa kuitezea dini yako. Hatuna uwezo, lakini ya Rabbi wewe hushindwi. Sasa haya yote watabau shahawat, ndo ukataze, ndo usome dini. Alhamdulillah, dini yetu ya Uislamu haitaki kibali, haitaki certificate, haitaki chochote, yataka kuisoma tu, yataka kuisoma. Hayo mengine ndo mpaka certificate. Sasa iwe ile certificate umeinunua Athi River, ya kweli au si ya kweli, utapewa. Lakini dini yetu yataka uisome. Hakuna ambiwao kwenye dini lazima uwe na certificate kadhaa. Lazima usome. Soma, umestahili, bismillah, soma. Kwa hiyo adha'u salata, kitu cha kwanza ni kuipoteza swala. Kuipoteza swala yaja kwa maana kuwa hawaijui namna gani yatakiwa iswaliwe, na hili ndio tunalo tatizo hilo. Leo kuna mtu atakuja amtole mtu makosa ya kidini, ye mwenyewe la yaarifu kuuhu ambuihi, hajijui yeye hata alf bata hajakusoma, na tayari kusema, tayari kumlani mtu, tayari kumtukana mtu, tayari kumtolea na kumtia mtu motoni haswa. Taratibu. Mwaka gani uliambiwa wewe kazi yako ni hiyo? Mwenyezi Mungu alituambia katika Qur'ani, wama ursilu alaihim hafidhin, hakuna alotumwa yeye kuhifadhi mali ya mtu, hakuna. Sasa wewe leo umeanza kazi yako ni hiyo, wama ursilu alaihim hafidhin, wala wao hawakutumwa kamwe kwamba wao ndio kahifadhia mali zao, hawa watu wa peponi, hawa watu wa motoni. Wewe una ovu, zungumza ovu. Afanya ovu wewe haikuhusu, lile ovu ndo linalotuhusu. Hatari na ubaya iko katika ya mabaya yanayofanyika. Afanyao yeye Mwenyezi Mungu atamuongoza, lakini hatuna chuki na afanyao. Sisi tuna chuki na yanayofanywa. Kainu mankana, aye mwenye kufanya ni yoyote, mabaya ni mabaya. Baya haliangaliwi limefanywa na nani, baya huangaliwa ni baya ni baya. Kama zuri haliangaliwi alolifanya ni nani, ndio angalia lililofanyika ni zuri ni zuri, Mungu amjaze khairi alolifanya. Adha'u salata wattaba'u shahawata, natija fasayalqauna ghayya. Natija ukifuata matamanio utakwenda kupambana na moto. Ndugu zangu, shahwa, matamaniwa ni kitu gani? Matamaniwa asli yake ni adafi'u almuharriku nahwa Allah, ndio kitu ambacho kwamba chenye kukupush, ambacho cha kupeleka kwenda kwa Mwenyezi Mungu, ndio asli ya matamaniwa. Lakini wahia hiyadia tamaman, tatizo kilikuwa yatakiwa ya kupeleka kwa Mungu yakaenda kinyume, yakawa ya kuondosha kwa Mungu. Asli matamaniwa ilikuwa ni kitu ambacho kazi yake ni kukupump na kukupull na kukupush ili ufike kwa Mungu, lakini imekuwa ni kinyume cha kuvuta, cha kuzuia, cha kukataza usiweze kufika kwa Mungu. Kwa hiyo utakuta matamaniwa ima humfanya mwanadamu akapanda daraja ya juu kwa kuyakhalifu, au akapomoka chini kwa kuyafuata. Unapoyakhalifu wapanda daraja.
Na ndio kaona Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akatwambia huffatil jannatu bil makarihi wa huffatin naru bishahawat. Shahawat, moto na pepo. Hii pepo, hii moto. Hii pepo ina fence, huwezi kuingia mpaka ulipite ile fence. Nyumba ikiwa kwenye fence utaweza kuingia nyumbani bila kupita fence? Sawa, hiyo utapita kwa helicopter, lakini utalipita ile fence kwa njia yote. Sawa, kwa tini, lakini utalipita ile fence. Iko ndia ya uwezekano kuweza kuingia kwenye ile nyumba bila kupita fence, hata kwenye kuota. Ukasema mmeota niko ndani ya ile palace, lakini ulipita. Wewe hukuona tu katika ndoto ulipita vipi, lakini ulipita. Sasa fence ya kuingilia peponi ni makarihi, ni mambo ambayo kwamba wewe huyapendi. Wapenda kukaa itikafu msikitini, hupendi. Wapenda kwenda khuruji, hupendi. Wapenda kutoa sadaka, hupendi. Wapenda kunena maneno mazuri, hupendi. Wapenda kusikiliza Qur'an. Sasa mambo yale usiyoyapenda yale ndio ukiyafanya umepita ile fence. Tumefahamu hapa? Sasa idha iqtaham, angalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asemaje katika Surati Al-Balad, falaqtahamal aqaba. Wewe kwa nini hu iktiham, yani ni kukisonga, husongi hono mlima, kwa nini hupambani nao? Kisha akasemaje? Wama adraka mal aqaba. Haya, niambie hicho kizingiti, hicho kiziwizi ni kipi? Faku raqaba ni kumwata mtumwa shingo huru bas, au it'amun fi yawmin dhi, au kulisha siku una shida wewe siku mwenyewe walideni mtuzi kardha, kazi zimekuharibikia, ndo wewe ulishe, sio kuwa senti tele huna za kuzifanyia. Ndio hebu angalia kama kuna maskini kidogo saidia wao. Kulisha siku zile ambazo kwamba wewe mwenyewe una shida, kazi hakuna, lakini huwati kuwalisha. Umlishe nani? Yatiman au miskinan? Bado haiyatosha. Thumma kana min alladhina amanu watawasau watawasau. Ehe, ona, husia watu kusubiri na yeye mwenyewe ujisubiri. Watawasau bil marhama, husia watu kushika kizazi chao. Ndo hapo ndo utaipata pepo. Pepo haipatikani kuketi tu wewe ukanena utashika tasbihi tu, haitoshi. Falaqtahamal aqaba, Mungu amenena. Mtume alimwambia Aba Dhar, ya Aba Dhar, jaddidi safinata fa innal bahra amiq wa khaffif alhimla fa innal aqabata kaud. Punguza mzigo, mlima mkali. Utaweza kupanda mlima na mzigo mkiwa mzito? Utarudi nyuma nyuma badala kwenda mbele. Siona wale wapandishwa wa malori ikiwa enda sehemu za kupanda milima kwamba hey, punguza nundu. Sio punguza, itaka ikatwe kabisa ile nundu, halitopanda gari. Ona Mtume sasa, khafifil himla, punguza mzigo. Mzigo ni upi? Ni madhambi, ndio mzigo. Mema si mzigo. Mema ni mepesi, kwa sababu Mwenyezi Mungu anena yeye, fa amma man thaqulat mawazinuhu wa amma man khaffat mawazinuhu. Umeona, khaffat, thawabu zake zikawa ndogo. Hatari. Thawabu zatakiwa ziwe nyingi, madhambi yatakiwa yawe hakuna, sio yawe kidogo. Adha'u salata wattaba'u shahawat. Sasa mwanadamu akitaka kuingia peponi ni Vamia yale mambo ambayo yasoyapenda. Kila mambo ya kheri kawaida nafsi haipendi. Na ukitaka kuingia motoni, wa huffati naru bishahawat, na ule moto umetiwa boma kwa yale mambo ya matamanio ya nafsi. Nafsi yatamani kusengenya, uona raha. Hakuna mtu anayesengenya akasema ah, bwana wewe nawe atilia dhiki tu. Ni kweli, unajua mimi nawe kusikia, kumbe ndo tabia yake, kumbe anao mambo hayo. Ah, ndo wewe ingia. Walipita lile boma sengenge moja baada moja, waingia tu, huna habari wewe. Hakuna ambaye kwamba ukamsikia mtu nini, ah, sina raha. Kwa nini? Leo nasikia umbea. Ah, leo napata ubuyu tamu, umetiwa iliki, umetiwa dalasini, umetiwa arki, umetiwa asali. Ah, umbea ono. Na siku hizi, zamani ilikuwa wambea wanawake, lakini poleni, siku hizi sisi wanaume he he he, eni wambea. Subhanallah. Yani wewe ukienda maskani yoyote, ukikuta maskani ile hakuna kutajwa fulani wa faltani wala alani, basi wewe maskani hiyo mahala pa dhikri hiyo. Wewe keti hapo, hiyo ni katika majalis ya ahlillah. Lakini maskani yoyote utakuta watu hupeana umbea tu. Hasa akiwa wamefunguliwa habari, atashikwa mwanasiasa ule, muangalieni vile ule ule ule, la ilaha illallah. Kwa nini nyinyi kazi zenu mmekuwa ni sasa yale matamaniwa, kupenda umbea, kupenda usabasi, kupenda kutaja watu kwa machafu yao, kusengenya, kutoleana aibu, haya yote haya yaitwa shahawat. Huffati naru bishahawat. Ukilivuka hilo boma ni motoni. Nasalullah salama wal afia. Ndugu zangu, laysa fil islami hirmanun, hakuna kaida ya katika Uislamu haifai. Katika Uislamu hakuna haifai. Yani maana haifai vipi? Yani hakuna katika Uislamu tumekatazwa, yani hichi haifai, hichi haifai, hichi haifai, hichi. Hirman ni kupokonywa kitu ambacho kwamba wewe ni muhimu uwe nacho, ndo hirman. Yani katika Uislamu hakuna kukatazwa ambacho kwamba sisi twatakiwa tuwe nacho. Na ndio ukaona hakuna matamanio yoyote ambayo kwamba Mwenyezi Mungu ametuumba ni yawe ni yetu, ila ametuwekea channel safi ya kuweza kuyafikia bila matatizo. Wewe watamani nini? Shaoa wewe. Watamani mwanamke? Mbona ogopa kujibu? Wewe ushaoa? Watamani? Watamani mwanamke? Sasa umewekewa njia ya kuweza kumpata, ni njia gani? Njia gani? Hamuijui? Khalid, njia gani? Hujui njia ya kumpata mwanamke? Wewe umezaie? Au kuzaa na mwanamke? Njia ya kumpata mwanamke ni kufanya nini? Kuoa. Umeona sasa tumewekewa channel safi. Mungu ametutia matamanio, lakini hakutuambia hakuna namna ya kuyatoa hayo matamanio. Akakwambia la, njia ya kuweza kuyatoa hayo matamanio ni umpate mwanamke, na njia ya kumpata mwanamke ni kupitia kufanya nini? Kuoa. Wewe watamani nini? Mali. Umewekewa njia nzuri, hukwambia nataka ibe, umeambiwa fanya biashara. Lakini wewe au mimi sitaki kufanya biashara, mimi nataka kupiga dharba. Sio ndia Mungu alikuwekea. Mungu amekuwekea ndia nzuri. Wa halallahu bai'a wa harama riba. Mungu amekuhalalishia bei biashara. Fanya biashara usiku mtana. Na ajabu, angalia katika biashara, kwa kuwa ndio ndia pekee ya halali ya kupata mali. Mwenyezi Mungu, Mtume akatuambia almutabayiani bil khiyari, mwenye kuuziana wana khiyari. Mimi nimenunua sasa hivi 5,000, Khalid ataka, boss taniuzia bei gani? Nipe 10. Ah, salala, wewe ununua 5, wataka nipe 10, utaki basi. Ah, haifai alokuambia. Wataka haya. Sisi ununua vitu madukani tukataka Tanzania mzungu. Kwa nini Tanzania bei ile ile? Sisi wazungu watu wati mtanga waito huwatia acid haswa. We kitu kanunua 100 ukaenda kwa Tanzania mzungu ngapi? 10,001. Haramu ile? Ha? Hataki mzungu. Basi. Na wewe utakwenda pale uambiwe hii originally Wataka nunua, hutaki basi khiari, hajakulazimisha. Umeshikiwa bunduki? Sema lakini yeye anunua 100 tu. Amenunua 100 tu. Sasa alikuwa anataka kuuzia 110. Ya iwa biashara hiyo 100 wataka 800. Hapa Mombasa kuna maduka kitu kile kile utakwenda kukuta kwa ndugu zetu wa Somalia shilingi 80. Ukiingia kwa makabila mengine utakwenda kukuta 800. Nena hawa jamaa yeye ataka shilingi tu faida. Na ule ataka akimpata moya siku hiyo hoyo hoyo akuandike nyundo moya ya kitu ndio hiyo hiyo. Si umeona? Sasa hawa waweza wakauza vitu 1000 ndio wapate faida. Ule akiuza kitu kimoja ampata faida yote. Khiari. Simwambie, brother, duka hiyo hapo mimi nimeiona ikiuzwa kwa 1000. Wewe unaambia 1800, naenda kanunue. Wataka 1800, toa, hutaki? Chalo chalo, shika ndio ende zako. Unaona? Sasa Mwenyezi Mungu hakutuwekea kitu ambacho kwamba ni matamanio yetu, ila ametuwekea channel safi ya kuweza kukifikia kile kitu bila ya nini? Bila ya wasiwasi. Nena, mimi natamani watoto, wauzae basi. Hakuna mambo kwenda kununua wala kuadapt. Wataka uwe na cheo, istaqima ala amrillah, lingana katika njia ya Mwenyezi Mungu. Simama msimamo wa kisawasawa katika taa, Mungu atakupa ucheo. Ahsin ila khalqihi, watende wema waja wake, utapendekeza kwa watu. Ndugu zangu, ukitaka kuepukana na machafu mabaya, ni lazima uweze, kitu cha kwanza, uweze kutibu sababu za yale machafu. Waswahili hukwambia asotongoa ndwee si, yani wewe waweza kwenda kwa daktari kwambia daktari kichwa cha niuma, akakupa dawa. Hiyo sio. Ule ajuao kwa nini mpaka wewe ukaumwa na kichwa? Unajua wewe hicho kichwa kukuuma ni kwa sababu ya kuangalia simu sana. Sasa mwanzo ondosha ile sababu ya huyu kuumwa na kichwa, kisha ndio mpe dawa. Lakini ukampa dawa, akimaliza kula dawa ile painkiller imemtuliza, amerudi kwenye hii Panadoli haina nguvu. Sikuwa haina nguvu. Wewe umerudia tena kwenye lile tatizo ambalo husababisha kichwa kifanya nini? Sijui mmenifahamu hapa. Sasa mwanzo ondosha ile sababu inayomfanya yeye afikiwe na lile tatizo la kuumwa na kichwa. Anamwambia boss, bwana, kuvuta bangi haifai bwana. Unajua bangi ni haramu bwana. Hiyo haitokuwa dawa. Ye mpaka sababu ya kuvuta bangi nini? Angalia sababu inayomfanya yeye akavuta bangi ni ipi, uiondoe ile sababu ndio umeshamaliza. Lakini umwambie tu bwana bangi ni haramu, sijui bwana nini, bwana, haitokuwa na tija. Sasa mwanzo ni lazima tutibu zile sababu, kwa sababu kuna maradhi, kuna na sababu za maradhi. Na maasi siku zote ni sababu. Maasia siku zote ni aradhun limaradhin, ni sababu ya maradhi. Maasia ni sababu ya maradhi ambayo sababu yake ni mtu kuwa mbali na Mwenyezi Mungu. Hawezi mtu kuwa karibu na Mungu akaasi. Haiwezekani. Haiwezekani mtu kuwa karibu na Mungu na akaenda kinyume. Umuonao yoyote amemwasi Mwenyezi Mungu, jua kwamba sababu ya msingi ni kuwa yeye uko mbali na Mola wake. Sasa mwanzo wewe ukitaka kuyatibu maasi ya yoyote, mtukue mtu mweke karibu na nani? Yote maasi yatakavyokuwa, Sababu ya msingi ya yale maasi aliyofanya, huyu husengenya, huyu huzini, huyu huiba, huyu hugombana, huyu hupokonya, huyu hunyang'anya, huyu hudhulumu, huyu, hawa wote sababu ya yale maradhi, maasi ni maradhi, lakini sababu ya yale maradhi ni kuwa wale wanaoasi wako mbali na nani? Allah jalla jalalu. Akishakuwa wewe utamweka karibu na Mola wake, khalas, hawezi tena kumkosea, khalas. Pili, tahadhari. Kila tahadhari, usijaribu kuyazungumzia maasi uliyoyafanya kumwelezea mtu, ila ikiwa wataka suluhisho la kutofanya yale maasi bila kujielezea wewe ndio ulioyafanya. Bwana Sheikh, kama mtu, sikiza uzuri Sheikh, sio uende shekhe, mimi bwana napenda sana wanawake. La taratibu si fahari hiyo. Sema Sheikh, kama mtu tena mtu mzima, lakini bado apenda mambo ya vijana vijana, apenda mabinti 16, 17, afanye nini? Sio kama Sheikh, umeniona mimi hivi nilivyo na ndevu hizi nyeupe, umeniona mpaka leo mimi siawata mambo ya vijana vijana. La haula wala quwwata illa billah. Basi nenda ukafile mbali huko. Sheikh. Na ule Sheikh atakapoelezewa na yeye asiona ni wewe au ni mwingine, naambia kweli haifai bwana. Oh, hafai kuelezewa Sheikh. Au kijana Sheikh, kama barobaro hivi, au kuna rafiki yangu penda bangi, penda mongo kaa, penda sijui nini, penda nini, dawa yake nini? Ehe. Lakini usende ukajielezea wewe, tahadhari. Hakuna katika Uislamu kwenda kujielezea wewe umefanya makosa, hakuna. Sisi hatuna kwetu. Hata uje kwa shekhe, shekhe mimi nilikuwa kadhaa, mimi nilikuwa ngenwa tembo, mimi nilikuwa sasa wataka nikuhesabie toba? Hakuna. We mwende Mungu, ya Rabbi. Tena hata Mungu huna haja kumtondolea, mwambie ya Rabbi, wayua hali yangu, nimerudi kwako, naomba unitakabali na unitoe kwenye hali hii iliyo. Hana haja kutondolewa, kwani hayajui? Hajui wewe umefanya nini na nini na nini na nini. Tosha. Ya Rabbi, ilmuka bihali yakfini an suali, wewe kujua hali yangu yatosha, nikuombeni na wewe wajua hali yangu. Nabii Allah Ibrahim aliomba short and clear. Aliulizwa una haja kwa Mungu? Akasema ilmuhu bihali yakfini an suali, si yeye ajua hali yangu, nimuombe nini sasa? Kama alikuwa hajui ndio ungemwomba. Tahadhari, ni makosa mabaya sana kwenda wajua kufanya maasi ni dhambi, lakini kuyataja yale maasi ni dhambi zaidi. Sijui mmenifahamu hapa. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama asema kullu ummati muafa, kila ummati wangu watasamehewa yale waliyofanya. Yani wanao nafasi, possibility ya kupata msamaha uko, illa almujahirun, ila wale wafanyao mambo parwanja, wale wafanyao maasi ya parwanja, wale wapendao kusema haya leo tutakula ngoma, leo tutakunwa tembo, leo tutazini waziwazi hapa, leo kutakatishwa kiuno kweli kweli, leo sijui tu kutafanywa kadhaa. Yani wewe mujahara bil maasiya, wafanya maasiya wazi wazi, kitorobe chembe cha Waswahili mtana yua kali. Hawa watu nahutangaza swa, tuna disco, tuna dansa, tuna sijui chakacha, tuna kishuri, sijui wake na waume. Sikiza hadithi, kullu nas kullu ummati, kila ummati wangu muafa, wanao nafasi ya kupewa msamaha, illa almujahirun, ila wale wanaofanya parwanja. Haya, kuna watu hawafanyi parwanja, lakini kama hawa Sikiza, wa inna minal mujahara, Mtume asema na yahesabiwa kama umefanya mambo parwanja. An ya'mala ar-rajulu bil-layli amalan, ni mtu afanye mambo usiku peke yake, wewe tu na yeye. Thumma yusbihu, kisha apambaukiwe. Waqad satarahu Allah, Mungu amekusitiri. Jamanini, ule anayefedhehewa si kuwa ni mjinga, ni kuwa Mungu ametaka kuiondosha ile stara. Henda akawa ametumia kila aina mbinu, lakini akafedheheka. Na wewe ambaye kwamba hukufedheheka, usijione kwamba wewe ni clever na ni hodari. Mungu ametaka kustiri, basi na wewe jisitiri. Fayaqul, ainuke asubuhi aseme, ya fulan amiltu albariha kadha wa kadha, waqad bata yasturuhu rabbuhu wa yusbihu yakshifu sitra Allahi alayhi. Mwambia Mungu, mimi ni stiri, lakini mimi sitaki, mimi mwenyewe nenda kuelezea. Huyu hasamehewi. Na utasikia baadhi ya wazee, hey, vijana nyie, mimi nilikuwa jogoo hapa mtaani, hawa mama wazee wengi hawa mimi nimewatwanga twanga hawa. La haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Wewe Mungu amekusitiri. Hiyo umekuwa uinena, ulikuwa jogoo. Hangojea jogoo moto wake wa makaa wa mkali kushinda ule kuku mke, maana kuku mke huiva haraka. Hasikia mtu, mimi kwa siku nalikipiga bangi karibu 10. La haula wala quwwata. Sasa sifa gani wewe hiyo? Nena ukisoma juzu 10. Kuna watu Mungu amewasitiri. Tena mtu zingine kwamba astaghfirullah. Mwanadamu hufai kutaya, lakini jahilia zetu, jahilia. Wewe maana jahilia, jahilia kwamba ulikuwa kabla Uislamu. Kabla Uislamu hauyaya, wewe ulikuwa una mambo ukiyatenda, kisha Uislamu ukaja ukasilimu, hiyo ndio inaitwa jahilia. Hawe una jahilia ipi ulioipata? Kama si upumbavu ulionao? Bwana astaghfirullah, lakini mimi zamani zangu msinione hivi baba. We, ulizani mtaani, watu wanijua baba. Hii namba ilikuwa ikitamba ini. Wanawake wenyewe alikijigonga hapa. Ilikuwa kwa kila barua kietoa mimi bwana. La haula wala quwwata illa billah. Na mimi na wanawake pia wana namna hiyo hiyo. Msinione sasa mmezeeka, nilikuwa siti mimi. Nilikuwa wanaume wote wakaenda mbio hapa. Wanawake wanaume mmaliza senti hapa. Na mimi watingisha wanaume kwa la ilaha illa Allah Muhammad, utakwenda kutingisha motoni huko. Utakwenda tingisha. Sasa tahadhari, usijaribu kutaja makosa, na ukitaja usijinasibishe wewe. Hujaambiwa usiende kutaka kujua namna ndia gani ya kuweza kutoka kwenye maasi, lakini usijitegemezee. Angalia jamanini, hatari ya almujahara. Maasi hayanadiwi, mabaya hayanadiwi. Ni makosa kunadi mabaya, yani kutangaza tutafanya kadhaa. Leo watu wamekuwa advertise haswa, tutakuwa na culture, tutakuwa na kadhaa, tutakuwa na ushuzi gani sijui, tutakuwa hey, jamanini. Naye anasema leo kutakuwa na swala ya Mtume, leo kutakuwa na haya yote. Tulipokuja kuyapinga haya mazuri haya, Mungu ametuletea sasa. Watu wamekuwa kutangaza maovu, jari moya, jari moya. Watu wamekuwa haifai kutangaza maulidi, haifai kutangaza dhikri, haifai kutangaza sijui takhtima Qur'ani, hazimekuwa hazifai hizi, hazifai hizi. Sasa umeona yale yafaao mlipoyapinga, Mungu ameajalia mmetewa na ambao hayafai. Watu watangazia mabaya tu. Usikii watu kutangaza kuna khuruji da'wa, kuna kutoka siku 3, kuna kutoka siku 4, kuna kutoka siku 40. Kuna lele mama na lele baba. Bas. Haya. Kisha tutaka mi iwe na, kusiwe na chaka, kusiwe na ukame, kusiwe na sijui vyakula visipande bei, mafuta. Ngoja mai ya kisima pia atapanda bei. Fanya matezo ni mujahara. Hakuna kitu kibaya kama kutangaza machafu na mabaya. Mabaya hayatangazwi. Mabaya hufanywa kwa siri, mabaya hufanywa kwa kufichwa. Lakini leo subhanallah, Subhanallah. Angalia watu watangazavyo maovu. Kutakuwa na show sijui siku gani, kutakuwa nini sijui siku gani, kutakuwa sijui kuna nini siku gani, kutakuwa na mwimbaji siku fulani. Jamanini, mabaya hayatangazwi. Mtume amesema wenye kutangaza mabaya hawapati msamaha. Tafadhalini, simuhusu mtu fulani. Mimi nanena kila atakaotangaza baya kwa njia yoyote ni aijue. Usitukue klipu yangu ukamweka picha ya mtu fulani, sikiza umeambiwa wewe. Sijamwambia yoyote. Nazungumzia yoyote ulimwenguni. Hafai maadamu wewe ni wamuamini Mwenyezi Mungu, hufai kutangaza mabaya. Hufai kufanya na kuyatangaza ni mbaya zaidi, kwa sababu mtangazaji mabaya huyu ni muovu mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Insha Allah Taala bado tunao nafasi, tutaendelea insha Allah siku nyingine kuelezea njia za kutoka. Bado hatujaingia ni njia gani, strategies gani tuweza kupitia kuweza kutoka katika mabaya tulionayo. Mwenyezi Mungu atupe kila la khairi, atuepushe kila la shari, atujalie minal ladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana.